Siku ya leo ni ya kipekee kwa sababu Mamlaka ya Usimamizi wa Bima iko chini ya Wizara ya Fedha, na Novemba mwaka jana Wizara ya Fedha ilizindua Financial Sector Development Master Plan. Hii hapa mnaweza kuitafuta hata kwenye mitandao. Ukisoma master plan kuna vipaumbele mbalimbali na insurance subsector tumepewa roles za kutekeleza kwenye master plan. Moja ni kuhakikisha 10% ya premium za insurance zinatokana na agriculture sector. I mean, yeah, zinatoka kwenye agriculture sector 10%. Now, insurance ili upate 10% kutoka kwenye agriculture sector ni lazima uwe na product. Sasa product ambazo zina suit na kufit Watanzania ambao 70% ni wakulima, wavuvi na wafugaji. Lakini inawezekana wengi hawana kipato kikubwa sana, kipato chao ni cha kawaida. Kwa hiyo udevelop product ambayo inawafiti kutokana na kipato chao. Lakini jambo lingine, wengi wako kwenye tunaita agroecological zone tofauti. Kwa hiyo udevelop product ambayo inaenda kwenye maeneo yao. Yule wa Arusha sio sawa na wa Mwanza. So huo ndio ulikuwa ni mtihani. Niwapongeze Jubilee, mtihani huo mmeuweza. Pia niwapongeze Jubilee, ni insurer wa kwanza kuhakikisha anatekeleza Financial Sector Development Master Plan. Nina imani kwamba tumeanza utekelezaji na Wizara ya Fedha kama kwa kupitia hii mitandao nafikiri wataona kwamba tumeanza kuzindua kwa ajili ya kutekeleza Financial Sector Development Master Plan. Sasa nisichukue muda mrefu, nina ujumbe. Bima Pima inatakiwa ifike kwa Watanzania. Watanzania ambao ni wengi zaidi, Watanzania ambao ni wakulima. Tumeanza kwa wakulima wa mahindi. Nina imani tutaenda kwa wakulima wengine kwa sababu tuna mazao zaidi ya almost maybe zaidi ya 100 Tanzania. Lakini ni lazima upate pa kuanzia. Bima Pima imepata pa kuanzia ambayo ni mahindi, lakini nina imani tutaenda kwenye mengine. Lakini Bima Pima pia imepata pa kuanzia kwenye mnyororo wa thamani. Agriculture value chain in a step kama 5 like. Unaanza kwenye input, utaenda kwenye hizo post harvest, zitaenda kuna mpaka utafika kwenye hizo marketing. Okay. Uko kote ni mnyororo wa thamani ambao unahitaji kukava riski kwa wakulima. Sasa Bima Pima imepata pa kuanzia kwamba tunaanza kwenye input, lakini inawezekana kwenye maeneo mengine ya mnyororo wa thamani mpaka kwenye wadudu post harvest huko tutafika mpaka kwenye marketing. Ni wito wangu sasa kwa Jubilee pamoja na makampuni mengine ya insurance kudevelop product mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani kuanzia kwenye input mpaka kwenye eneo la marketing and sales. Wakulima wetu baada ya kuvuna wakati mwingine wanakosa masoko. Sasa tumejipangaje kwa maana ya makampuni ya bima kuweza kuwasaidia wakulima? Tukumbuke hao wakulima ndio wanatulisha 24 hours na siku zote za maisha yetu wataendelea kutulisha. Kwa hiyo ni muhimu kuwawekea mazingira wezeshi na ili waendelee nchi yetu iwe food secured.
Hapa tunalinda gharama za uzalishaji, gharama alizozitumia kuzalisha. Sasa katika kila hatua, au naweza nikachukulia mfano, kwa mfano mkulima yeye anataka alime kwa gharama za shilingi 100,000 mathalan. Tumeamua kuweka gharama ndogo ili kila mtu aweze kufanyaje, kuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kuweza kununua bima hii na kujikinga na haya majanga. Nikitoka hapo Naingia sehemu nyingine, madai. Jinsi gani huyu mtu atafidiwa katika upande wa madai? Kama nilivyotangulia kusema, katika kila hatua tunafanyaje? Tuna rekodi na tunapata ripoti, na ripoti inakuwa ni iko wazi, mtu yoyote anaweza akafanyaje akaipata. Katika upande wa kulipa madai, kwa yule mtu ambaye atakuwa amechukua ile bima ya mwanzo ambayo ni inakava zile mbegu tu, kwa sababu hapa pia tumeweka uwezo wa mtu kuweza kuchukua aidha achukue bima ile ambayo ni ya kulinda mbegu tu, au anaweza akachukua na hizi bima nyingine za ziada katika steji tatu zilizofuatia, ni yeye, au anaweza akachukua katika hizi hatua tatu tu asichukue, ni yeye. Tumeweka hapo ili kuweza kuwapa hamasa wakulima. Gharama ya kwanza ni kwenye upande wa mtu ambaye anataka kulinda mbegu katika hatua ya kwanza, ambayo gharama ni ndogo kabisa. Kwa hiyo sasa tukija kuangalia ni gharama ndogo ambayo hata mkulima wa chini anaweza kufanyaje, anaweza kujimudu. Na lengo la kuweka hivi ni kwamba tunataka wakulima wengi ambao wanalima walime kisasa. Ukija kuangalia bima ya kilimo inamhitaji mkulima ajaribu kutumia kadri ya uwezo wake, nguvu yake kuweza kulima kisasa ili aweze kupata mazao yanayostahili. Kwa hiyo sasa tunapenda sana kwa mtu ambaye atajihusisha na bima hii aweze kutumia mbegu za kisasa, anunue mbegu, aweze kupanda na kuweza kupata kipato kinachostahili. Na lengo kubwa kama serikali yetu inavyozidi kusisitiza kwamba tunataka watu watoke kwenye kilimo hichi cha mtu analima kwa ajili ya kula tu, waje pia kwenye kulima kwa ajili ya kula, lakini pia kwa ajili ya kuuza, kupata pato lao binafsi na pia serikali kupata pato kupitia mavuno hayo.
Ni bima nzuri ambayo tunategemea itatupa uptake kwenye agriculture kwa sababu 70% ya Watanzania ni wakulima. Hivyo nitoe rai kwa meneja wa Arusha tushirikiane, na tutashirikiana kwenye awareness program ambazo tutakuwa nazo hasa kwenye maeneo ya kilimo ili kutoa uelewa zaidi kwenye hii product pamoja na product nyingine za kilimo. Kwa pia naweza kutoa pongezi kwa Jubilee Insurance kwa sababu kwa madai kwa mkoa wangu wa Arusha, madai ambayo yanafika ofisini ukilinganisha na makampuni mengine, kwa Jubilee rate iko chini, kwa hilo nawapongeza. Kwa hayo machache, ninawashauri makampuni mengine waendelee kuja na product za bima especially za kilimo ambazo zitamlenga mkulima mdogo mdogo, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania ni wale wakulima, ni watu wenye kipato cha kati. Tuache wakulima wakubwa, lakini tuwapelekee pia wakulima wakubwa, lakini pia hao wakati na wadogo tuwakumbuke, ambako tutapata tangible outcomes. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.